Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bado tuko katika tafsiri ya Suratul Kahf kama tulivyoahidi, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika darasa ya leo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusimulia kisa cha Ashabul Kahf, na Allah akatueleza uhakika ya matukio namna yalivyotokezea, na akabainisha khilafu iliyokuwa baina Mayahudi. Allah akamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiwe ni mwenye kupangilia kufanya jambo linalokuja, ila awe ni mwenye kufungamanisha na matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa kusema insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Na jana tukaeleza umuhimu wa kaulu insha Allah. Ni amri ya Mwenyezi Mungu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake asiwe ni mwenye kusema jambo bila kusema insha Allah. Na tulieleza kwa nini aya hii ilishuka, ni kwamba Ashabul Kahf alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yao, akawaambia njooni kesho nitawapa jawabu. Hasa Rasul akaambiwa haungesema njooni kesho ila kwa kusema insha Allah, kesho njooni nitawapa jawabu insha Allah. Na hii kauli insha Allah hutia baraka katika uamuzi unaofanya. Ikiwa wataka kufanya jambo la usoni, wewe kusema insha Allah itatia baraka na itakuwa sababu ya wewe kufanikiwa. Na jana tukataja kisa cha Nabillahi Suleiman alayhi salam alipotia nia ya kupata watoto wa kiume 100 Allah awatumie katika jihad fi sabilillah. Akasema leo usiku mimi nina wake 100, nitawapitia wake zangu wote 100, na hawa wake 100 wote waweze kubeba mimba, na kila mwanamke anizalie mtoto wa kijana, na kila mwanamke akizaa mtoto wa kijana, kijana huyu wawe ni wenye kupigana katika jihad fi sabilillah. Na naam, akafanya hivyo Nabillahi Suleiman, akawapitia wake zake wote 100, na hakuna aliyebeba mimba isipokuwa mmoja, na huyo mmoja pia mimba ikaharibika.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema lau angesema insha Allah ingepita. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alishikamana na muongozo huu, akawa daima na abada arudia neno insha Allah, kiasi cha kuwa siku moja ikiwa amezuru makaburini, akawa ni wenye kuwaombea masahaba, akawaambia salamu alaikum ahla diyari qaumi almu'minina walmuslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Alikiwa akiwasalimia akiwaambia amani iwe juu yenu enyi mliokuwa katika ndani ya makaburi miongoni mwa waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu na miongoni wanawake waliomwamini Mwenyezi Mungu, wake kwa waume. Wa nahnu insha Allahu bikum lahiqun, na insha Allah sisi tuko nyuma yenu, twaja kuungana na nyinyi katika safari ya akhira. Na hii neno insha Allah kwa bahati mbaya imetumika vibaya kiasi cha kuwa mtu yajua ya kwamba hatafanya jambo na yuwatoa ahadi, mimi nitafanya, kesho nitakuwa na wewe, na yaanania kwamba kesho hatakuwa na wewe. Ameitumia insha Allah vibaya. Katika mambo yaliyonihuzunisha ni mtu asiyekuwa Mwislamu alikuwa ni mwenye kufanya biashara na Mwislamu mmoja. Katika hali ya kufanya biashara akamwambia basi kesho insha Allah nitakuletea pesa. Yule asiyekuwa Mwislamu akamwambia hapa hapa Kenya, akaambia uwe umesema insha Allah, huu hafanyi, haleti pesa. Waliyadhu billah. Yani insha Allah yatakana ikusaidie katika kutimiza ahadi. Insha Allah yatakana ikusaidie katika mipango yako yanayokuja. Lakini wengine wameitumia insha Allah kama kuziba watu macho, kuwadanganya, ili hali hawajakusudia kufanya. Waliyadhu billah. Na wengine huwa na kibri, ukiambia insha Allah, hakuna haja insha Allah, tafanya hiyo, hata hakuna haja insha Allah, ishapita. Waliyadhu billah. Maana insha Allah ni mpaka Mwenyezi Mungu atake, mpaka Mwenyezi Mungu apende, na Mwenyezi Mungu asipotaka haiwi. Ana asha wa anta tasha wallahu yasha wala yakunu illa ma sha Allah. Mimi nina mipango yangu, kuna mambo nayataka, na wewe una mipango yako, wataka kuna mambo unayataka, na Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Ya nani itapita? Allah jalla jalalu. Wala yakunu illa ma sha Allah, haitakuwa ila vile Mwenyezi Mungu alivyotaka. Kumalizia katika hii nukta, mwalimu wangu katika mji wa Madina Sheikh Muhammad Mukhtar Ash-Shanqiti atueleza katika darsa tukiwa Madina, asema kuna watu ambao waliokuja mji wa Madina wametoka Makka. Hasa mwajua hizi basi watu wanapoenda Makka na Madina, kuna mtu huyo asimama akizungumza, kuna microphone ndani. Na kwa wale ambao hawajaenda Makka na Madina, namuomba Allah ajalie mupate kwenda mwaka huu inshallah. Na wale ambao walioenda na sisi pia Allah tujalie twende tena. Hasa katika hali ya kuzungumza, yule mzungumzaji akasema tushaingia Madina, walikuwa mlango wa Madina. Sheikh asema, mmoja akamwambia sema insha Allah, ambia hakuna haja tushaingia. Akamwambia sema insha Allah, akamwambia walau lam yasha illa, na asipotaka Mwenyezi Mungu tushaingia. That was the last word alitemka. Neno la mwisho alitamka ilikuwa ni hilo. Asema Sheikh, ilitokezea gari kutoka sehemu ambayo haijulikani ikagonga mtu wa kwanza aliyetoka kwa dirisha, accident akafa, ni huyu ambaye alisema hata kama Mwenyezi Mungu asipotaka tutaingia. Kwa hivyo mtu asiwe na kibri. Ni vizuri mtu ajijue udhaifu wake. We mwanadamu, la tuqaddim wala tuakhir shay, huwezi kutanguliza jambo wala huwezi kurudisha jambo. Mwenye kupanga kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Ni vizuri mtu ajue kadri ya nafsi yake. Wewe jua cheo chako, jua nafasi yako iko wapi. Usijipe cheo ambayo hauna. Ambia sema insha Allah, asema walau lam yasha illa, hata kama hataki Mwenyezi Mungu tushaingia Madina.
Gari likaja likagonga, mtu wa kwanza aliyerushwa kutoka dirisha akafa ni huyo, na neno la mwisho aliyotamka ni hilo neno la kufr, hata asipotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hili neno insha Allah lina baraka. Usinuie kufanya jambo, usiwe ni mwenye kupanga kufanya jambo ila wasema insha Allah, kwa sababu maybe huenda wewe kutosema insha Allah ndo sababu ya wewe kutofanikiwa, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Suleiman. Malengo yalikuwa mazuri, lakini alishindwa kuyafikia malengo yake. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, lau angesema insha Allah yangepita. Kwa hivyo wewe jiulize, ni mangapi waweka plan, we'll do this, tutafanya hivi, tutafanya hivi, kisha hayawi. Labda ni kwa sababu haujaweka matakwa ya Mwenyezi Mungu insha Allah. Kisha Mwenyezi Mungu asema wadhkur rabbaka idha nasit, na wakati ukisahau kumbuka. Bimaana ukisahau kusema insha Allah, ukasema mimi nafanya hivi, nimenuia kufanya hivi, kisha baadaye ukakumbuka kwamba hukusema insha Allah, sema insha Allah wakati huo. Hasa madamu Mwenyezi Mungu ametoa mwelekeo huo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twaingia katika aya 27. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila likalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Allah mwambia mtume wake, nasoma uliofunuliwa katika kitabu cha Mola wako mlezi wako, isome Qur'an. La mubaddila likalimati, na hapana ambaye awezaye kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asema hivi? Kwa sababu Qur'ani hii imeletwa tuipate kuisoma. Kwa hivyo mtu huulizwa, je, waisoma Qur'ani? Amri hii ya kuisoma Qur'ani hakuamrisha mtume wa Mwenyezi Mungu peke yake, na sisi waumini wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeamrishwa. Allah asema warattilil Qur'ana tartila, na muisome Qur'ani hii. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza hali ya Mtume Muhammad kama alivyoambiwa hapa watlu, alikuwa akisema innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha mtume wake awe ni mwenye kuisoma Qur'ani hii. Na Qur'ani hii anapoisoma malengo ni nini? Je, ni kuisoma peke yake? La. Baada ya kuisoma uiamini, na baada ya kuamini ufuate mwelekeo uliopewa. Kama ni amri ufanye, kama ni makatazo uache. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ittabi' ma uhiya ilayka min rabbik. Hii Qur'an umeisoma, sasa fuata vile haya wahi iliyoshuka kutoka Mola wako, ifuate na shikamana nao. Fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim, na shikamana na mafundisho yaliyoteremka kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mubaddila likalimati, hakuna ambaye aweza kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu, kalima ya Mwenyezi Mungu ni aina mbili, kauni wa shar'i. Kauni ni amri, neno ya Mwenyezi Mungu ametoa kun, kuwa, basi hiyo haibadiliki, huwa. Na shar'i ni Mwenyezi Mungu vile alivyopendelea tufanye sisi, na hiyo haibadiliki kwa sababu sheria Mwenyezi Mungu iko pale pale. Kwa hivyo kuna amri, maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayabadiliki, bimaana ikiwa Mwenyezi Mungu amesema itakuwa hivyo, kun fayakun. Na aina ya pili ya kalima ya Mwenyezi Mungu ni kwamba ni sheria aliyoshukisha Mwenyezi Mungu haibadilishi, kwa sababu Mwenyezi Mungu sheria yake yatumika katika kila wakati, kila zamani, na kwa kila mtu inamfaa. Na Quraysh walitamani Qur'ani hii ibadilishwe, lakini Allah ameihifadhi, haitabadilishwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu asema Qur'ani hii ni sisi tumeishukisha makumbusho haya, na sisi tumeihifadhi, haibadiliki wala hawezi kuibadilisha. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimati, na imetimia neno la Mwenyezi Mungu la haki, ni ya ukweli na ni ya usawa, ni ya uadilifu. Hukumu ya Mwenyezi Mungu haibadiliki. Na Quraysh walipokuwa wakiisoma Qur'ani hii walikuwa wasema si ibadilishe, badilishe kidogo. Allah asema wa idha tutla alayhim ayatuna bayinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati biqur'anin ghairi hadha au baddil. Na pindi inapokuja Qur'ani, wanapokuwa ni wenye kusomewa Qur'ani, wale ambao wasiotarajia malipo kutoka Mwenyezi Mungu, wasiomwamini Mwenyezi Mungu, walikuwa wakisema leta Qur'ani, badilisha Qur'ani hii au leta Qur'ani nyingine. Jawabu aliyopewa Mtume Muhammad awapatie, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, waambie mimi si mwenye kuibadilisha Qur'ani vile ninavyotaka mimi. Hii haijatoka kwangu, imetoka kutoka Mwenyezi Mungu. I cannot change the way you want. Kama imekuja mambo hamuyapendi, deal with it. Na Allah subhanahu wa ta'ala atupa mfano kwa njia ambayo Quraysh walitaka Qur'ani ibadilike. Walitaka vipi? Allah subhanahu wa ta'ala asema walan tajida min dunihi multahada, amwambia mtume wake hauna kwingine pa kukimbilia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatoa hukumu hiyo. Na Qur'ani hii mafundisho yake walijaribu Quraysh kuibadilisha na wamfanye Mtume Muhammad aibadilishe kwa kiwango fulani kama vile wanavyotaka wao, lakini Allah akatoa hukumu katika njia Qur'ani. Mafundisho ya Qur'ani walitaka Quraysh waibadilishe ni kwamba walimkujia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja. Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu asema kunna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam sittata nafar, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa tuko watu wa sita. Faqala al-mushrikina lin-nabii sallallahu alaihi wasallam utrud haulai la yajtariuna alaina, wafukuze hawa ikiwa wataka sisi tuungane na wewe, wafukuze hawa wasikae na wewe, huwezi kutuweka sisi na wao level moja. Wa kuntu ana wa ibn Mas'ud wa rajulun min Hudhail wa Bilal wa rajulaini lastu usammihima, asema alikuwa mimi pamoja na Ibn Mas'ud alikuwa ni maskini, na Bilal ambaye alikuwa ni mtumwa, na wawili ambao sijawataja. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na hamu Quraish waingie katika dini. Ikamjia fikra, emu wacha nikae na hao Quraish kando, nizungumze nao kando, labda watakubali Uislamu, kwa sababu alikuwa na matumaini kwamba hawa huenda wakakubali Uislamu. Hapo hapo Allah akamzuia mtume wake. Eti hawataki kukaa na kina Bilal, hawataki kukaa na Ibn Mas'ud, wakisema ya kwamba wafukuze hawa ili ukae na sisi kivyetu, tukutaka sisi, hatuwezi kukaa level moja na hawa. Sema Saad ibn Abi Waqas, fahaddatha nafsahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ikamjia idea, ikamjia fikra, akawa sema labda wapatie hawa muda na hawa wapatie muda, ili hawa labda watapenda Uislamu, watafahamu Uislamu, imani itapanda, tabia zao zitabadilika. Lakini hii kama hawa ndo sababu hawataki kukubali Uislamu, wacha niwasikize wao kando na hawa niwasikize kando. Fikra hiyo, idea ilimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo hapo Mwenyezi Mungu akamwambia stop, hata usifikirie. Akamwambia wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, Usiwafukuze. Kisha ndo ikakuja aya hii, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashiyyi yuriduna wajha. Kuwa subra, kaa na wale ambao waliokuwa ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu jioni na usiku na mchana, wale ambao wanaomkusudia Allah peke yake, hawana ushirikina. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, wala macho yako isiwaelekee hawa ambao wanatanguliza mapambo ya dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, na wala usiwatii hawa viongozi wakubwa wa Quraishi, usiwatii hawa mushrikina na ukasikiza maoni yao. Kwa nini? Kwa sababu maoni yao hayajengeka katika msingi wa haki, yamejengeka katika msingi ya hawa. Wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta. Maoni yao na fikra yao na vile wanavyotaka haijajengeka kwa uadilifu, haijajengeka kwa msingi ya ukweli, haijajengeka kwa msingi ya haki. Maoni yao yamejengeka kwa msingi ya matamanio ya nafsi zao. Vipi Muhammad utawasikiza hawa? Madamu hali imekuja hiyo, mwelekeo ni upi? Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Waambie mafundisho haya imetoka kutoka Mwenyezi Mungu, si kutoka kwangu. Na waambie kwamba Mwenyezi Mungu yawaambia faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Waambie kati yao yule ambaye anayetaka basi mwambie aingie katika imani, na anayetaka akufuru. Sina ulazima na nyinyi, Mwenyezi Mungu asema. Mwambie hii ni haki kutoka Mwenyezi Mungu, Qur'ani hii ni mwelekeo kutoka Mwenyezi Mungu, na siwezi kubadilisha ninavyotaka. Ama nyinyi mumeambiwa na Mwenyezi Mungu hii ndo haki, hamuna khiari. Mukitaka ikubalini, mukitaka iacheni, lakini haki haiwezi kubadilishwa kwa ajili yenu. Kwa nini haibadilishwi hii haki? Kwa sababu imetoka kutoka Mola wenu, na Mola wenu hamumpeleke mutakavo. Waqulil haqqu min man? Min rabbikum faman shaa falyu'min, anayetaka aamini, waman shaa falyakfur, na anayetaka akufuru. Na kisha Allah akaeleza hali ya wale ambao watakaoamini, hali yao itakuwa vipi, na wale wanaokufuru hali yao itakuwa vipi. Allah asema waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Allah asema tumewaandalia madhalimu. Tumewaandalia nini? Inna a'tadna lidh-dhalimina wa qulil haqqu min rabbikum, nasema hii ni haki ya kweli tokayo kutoka Mola wenu mlezi. Faman shaa falyu'min, basi atakaye aamini, waman shaa falyakfur, na atakaye basi akatae. Inna a'tadna lidh-dhalimina, na hakika sisi tumewaandalia wenye kudhulumu, naran, moto. Moto aina gani? Ambazo utawazunguka kwa hema. Moto hii Allah asema nimewaandalia. Na moto hii Allah asema naran ahata bihim, itakuwa imewazunguka suradiquha. Na hii moto Allah ameeleza ya kwamba pale mutapata kula na kunywa ndani ya moto wa Jahannam, mutapata kula na kunywa ndani ya hiyo joto, na hii joto imewazunguka, hakuna kutoka nje, mutabakia hapo hapo ndani, mumefinikwa kwa jua, hakuna njia kutoka nje hiyo moto wa Jahannam. Kisha Allah asema wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, na ndani ya hiyo moto wa Jahannam, wa in yastaghithu, na wakiomba msaada watasaidiwa. Watasaidiwa vipi ndani ya moto wa Jahannam?
Wa yastaghithu yughathu bima'in, kwa kupewa maji kama mafuta yaliyochemka au chuma iliyoyayuka. Wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, hao waliomkufuru Mwenyezi Mungu, adhabu inayosubiri, moto imewazunguka katika kila njia, wataomba msaada, watasema twasikia kiu, tumechomeka, tupatieni kitu tunywe. Allah asema tumewaandalia kinywaji. Wa in yastaghithu yughathu, watakuwa ni wenye kupewa msaada waliotaka. Bima'in kalmuhl, maji ambayo ni kama almuhl, maji ambayo ni kalmuhl. Almuhl ni chuma iliyoyayushwa. Mshai kuona chuma ikiyayushwa? Mshai kuona chuma imeyayushwa? Allah asema watapewa maji mfano huo. Watasema twasikia kiu, watapewa maji. Na maji sifa yake hii ina sifa mbili. Kalmuhl ni chuma iliyoyayushwa, melted metal. Hiyo ndo maji yao. Sifa ya pili ya hiyo maji, yashwi alwujuh, yachoma uso. Kivipi? Wakiwa ndani ya moto wa Jahannam wanalia, watakuwa ni wenye kuomba msaada, tusaidieni, tusaidieni, tumechomeka, angalau tupatieni kinywaji. Allah asema watapewa maji, na maji hiyo itakuwa ni moto mfano wa chuma iliyoyayushwa. Na hiyo chuma iliyoyayushwa, yashwi alwujuh, watakuwa ni wenye kupewa wakitaka kuinywa ile mvuke na moshi inayotoka kutoka chuma hiyo au maji hayo itayayusha uso wao kabla haijaingia mdomoni. Yashwi alwujuh. Allah asema bi'sa sharab, bi'sa sharab, kinywaji hicho ni ovu mno, ni maji mbaya mno. Bi'sa sharab wasaat murtafaqa, na hiyo ndo mahali mumewekewa kupumzika madamu mmeamua ukafiri. Hapa mimbabil faida nikaonelea madamu moja katika aina ya vinywaji ya watu wa moto wa Jahannam imetajwa. Allah ametueleza katika Qur'ani vinywaji vya watu wa moto wa Jahannam ni nne. Kuna vyakula na kuna vinywaji. Moja katika vinywaji haya ni hii kalmuhl, chuma iliyofanya nini? Iliyoyayushwa. Na hii chuma iliyoyayushwa ni kama mafuta iliyoyayushwa, wakijaribu kuinywa kabla haijafika katika mdomo, ile mvuke, ile moshi ikipiga uso yayayusha uso, ya melt uso wote. Na hii ni moja katika vinywaji vinne ambayo Allah amewaandalia watu wa moto wa Jahannam. Aina ya pili ya kinywaji min babil faida ni alhamim. Allah sema wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum katika suratu Muhammad. Na hamim Allah ameeleza ni aina ya maji ambayo moto wake imepita mipaka, na moto hii, maji hii wakiamua kunywa itakatakata matumbo yao namna ilivyokuwa moto. Kwa hivyo tuko na muhl, la pili ni maun hamim. Aina ya tatu ya kinywaji miongoni mwa aina nne ni al-ghassaq. Allah subhanahu wa ta'ala asema hadha falyadhuquhu hamimun wa ghassaq. Ghassaq ni nini? Ni usaa inayotoka chini ya ngozi ya watu wa moto wa Jahannam wanapochomeka. Ile usaa inakusanywa inayotoka kutoka ngozi ya watu wa moto wa Jahannam na kutokana na tupu ya watu wanaofanya tendo la zinaa, hiyo itakusanywa, watapewa wakunywe. Hii ni aina ya tatu ya kinywaji inayosubiri hadha falyadhuquhu hamimun wa ghassaq.
Aina ya nne ni as-sadid. As-sadid, tofauti ya ghassaq na as-sadid, ghassaq inatoka chini ya ngozi, usaa. As-sadid ni usaa iliyokuwa wazi. Asema ulama, as-sadidu ma yasilu min al-kuffari min al-qayhi wad-dam, ni usaa na damu yao imechanganyishwa. Hii ndo kinywaji aina ya nne. Hivi ndo vinywaji vinne aina nne watakaopewa watu wa moto wa Jahannam: Hamim, Ghassaq, Almuhl na As-Sadid. Na moja Allah ametutajia katika Suratul Kahf ni hii maji ya nne ambaye ni Almuhl. Allah asema inna a'tadna lidh-dhalimina naran. Allah asema wa qulil haqqu min rabbikum, hii hamwezi kubadilisha mtakavyo. Waambie Muhammad, hii ni haki iliyotoka kutoka Allah, haijatoka kutoka kwangu, siwezi kubadilisha vile mnavyotaka. Faman shaa falyu'min, na atakaye amini, waman shaa falyakfur, na atakaye akatae. You are free. Lakini wacha niwaeleze nimewaandalia nini wale walionikufuru na wale walioniamini. Ama wale walionikufuru, inna a'tadna lidhalimina, wale ambao waliofanya dhulma na madhalimu tumewaandalia naran, moto, ahata bihim suradiquha, imewazunguka kwa kila upande na imewafinika kwa juu. Kuna wapi pa kwenda? Chini ni moto, imewazunguka kwa kila upande na kwa juu pia ni moto. Hiyo ni kuingia ndani ya oven. Kisha Allah asema wa in yastaghithu yughathu, na wapindi wakiomba msaada tutawapatia msaada. Msaada wao ni kwamba wanataka maji, tutawapatia hiyo maji, lakini maji yenyewe itakuwa ni vipi? Kalmuhl, ni kama chuma iliyoyayushwa. Yashwi alwujuh, inayayusha uso kabla haijafika mdomoni. Wakipewa wakitaka kunywa, ile moshi na mvuke yapiga uso na kuyayusha uso zao. Je, hii maji na hii kinywaji wakiweka mdomoni itakuwa vipi ndani ya koo na katika tumbo? Naudhu billahi min dhalik. Bisa sharab, Allah sema ilioje maji mbaya, kinywaji mbaya hiyo, musitamani. Awaambia makafiri, hiyo ni kitu mbaya, mimi nishawaambia musitamani, lakini mumeamua, basi hiyo ndo uamuzi wenu. Bisa sharabu wasaat murtafaqa, faman shaa falyakfur, hiyo ndiyo hiyo. Waman shaa falyu'min, na weje wale walioamini maandalizi yao ni nini? Allah sema innal ladhina amanu, ama kwa hakika wale ambao walioamini, waamilu salihati, wakafanya vitendo vilivyokuwa vizuri, basi Allah asema inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika sisi hatupotezi ujira wa yule anayetenda mema. Allah asema malipo yao ipo. Mtu ameamini, malipo yake ipo. Amefanya amalun salih, malipo yake Allah asema tumemwekea. Sisi si wenye kupoteza, tumemhifadhia, na katika amali walizozifanya malipo yake tumewaandalia. Imani walioamini, amalun salih, wakaanza na swala walizosimamisha, na saumu waliofunga, na sadaka walizozitoa, na zaka waliotoa, na haji waliokusudia, na ibada na amri ya khairi walioamrisha, na maovu waliokatazana, na katika vikao vya khairi wakawa ni wenye kuhudhuria. Basi Allah asema inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, kwa hakika sisi hatupotezi ujira ya mtu anayotenda mema, tumemwekea. Ulaika, basi hao, ulaika lahum jannat, hao basi tumewaandalia mabustani, jannati adnin, bustani za milele, gardens wameandaliwa katika janna. Tajri min tahtihim al-anhar, na zinazopita mito kati yake. So mabustani ambayo kuna mito yamepasua kati, yanapita kati yake. Wakiwa wako katika hali hiyo, yuhallawna fiha min asawira min dhahab, na watakuwa ni wenye kuvishwa mabangili za dhahabu. Allah sema mwanzo tutawavisha mabangili za dhahabu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema na mikononi mwao watavaa dhahabu. Kisha ikiwa wamevaa katika mikono yao, Allah akatueleza na mavazi yao, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wayalbasuna thiyaban, na watakuwa ni wenye kuvaa mavazi khudran, ambaye rangi yake ni kijani, green, khudran, na watavaa nguo za kijani. Kisha min sundusin wa istabraq. Sundus ni silk wa istabraq. Silk ikiwa ni khafif inaitwa sundus, ikiwa ni nzito yaitwa istabraq. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala asema watavishwa hizi hariri, na ikiwa hiyo ndiyo hali yao, wamevishwa nguo zao, muttakiina fiha ala al-araik, na wamekaa katika viti vya ufalme wametegemea. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema ni'ma thawab wa hasunat murtafaqa, na matandiko mazuri mno ya kupumzika tumewaandalia hawa, sehemu nzuri ya kupumzikia. Miaka mingi duniani wamekaa, wamejinyima, wakafinya nafsi, wakakataa kufuata hawa zao, wakakataa kumsikiza sheitani, wakawa ni wenye kuenda kinyume na vile nafsi inavyotaka, wakawa na subra. Basi sehemu nzuri Allah asema nimewaandalia. Hasa hii ni mwelekeo kwetu sisi, mwelekeo tunaopata katika aya watlu ma uhiya ilaik ni kwamba Qur'ani tuisome kila wakati, si Ramadhani peke yake. Na mu'min lazima uwe na uhusiano mzuri na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na hii Qur'ani ikiwa Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwetu, ameiteremsha lengo ni kuisoma na kufuata na kuamini yaliyokuja na kuyatekeleza mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani hii ikiwa waisoma na hufuati mwelekeo wake na huiamini ni shida. Ikiwa umeisoma na ukaiamini, basi fuata mwelekeo unayopewa. Yale ulioambiwa na Qur'ani fanya, fanya. Yale ambayo umeamrishwa na Qur'ani acha, acha. Kwa nini? Kwa sababu waqulil haqqu min rabbikum, ni haki iliyotoka kutoka Mola wetu. Hasa funzo kubwa tunayopata ni kwamba Qur'ani hii tuwe na uhusiano nao. Funzo ya pili tunayopata, la mubaddila likalimati, Qur'ani haiwezi kubadilishwa, na hukumu ya Mwenyezi Mungu na maneno yake haiwezi kubadilishwa. Qur'ani itabakia vile vile na mafundisho ya Mwenyezi Mungu itabakia vile vile, haibadiliki kwa sababu umeenda, tuko katika zama tofauti na ya Mtume, wala haibadiliki kwa sababu tuko katika sehemu ama nchi tofauti. Qur'ani ni moja, salihun likulli zamanin wa makan. Qur'ani ni moja na yafaa Qur'ani hii na yaweza kutumika katika kila sehemu na katika kila zama na wakati. La mubaddila likalimati. Wengine walijaribu kubadilisha Qur'ani hii kwa kubadilisha mafundisho, wasema lakini zama hii itawezekana. Yawezekana, ndo amri ya Mwenyezi Mungu, la mubaddila likalimati, neno la Allah haibadiliki. Funzo lingine tunayopata kutoka wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Allah mwamrisha mtume wake ajilazimishe na awe na subra na isubirishe nafsi yake kukaa pamoja na wanaomuomba Allah na wanaomwabudu Allah kila asubuhi na jioni. Kuna faida gani kukaa na watu ambao wanaomtaja Allah? Wewe kukaa katika vikao vya khairi, watu wanaomtaja Allah, kwa sababu ukikaa na watu ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu ni maana itakusaidia wewe na wewe pia umtaje Mwenyezi Mungu. Bimaana itakubadilisha wewe, utakuwa mtu mwema ukikaa na watu wema. Ukija katika vikao vya khairi itakuwa sababu ya wewe kubadilisha mwenendo wako, kwa sababu utasikia mafundisho ya Mwenyezi Mungu, fanya hivi, utaanza kufanya kama ulikuwa hufanyi, na ikiwa ulikuwa ukifanya utaendelea kufanya. Na ikiwa kuna jambo ulikuwa umekatazwa katika vikao vya dhikri, utasikia jambo hili halifai, utaacha kufanya kama ulikuwa wafanya. Na ikiwa ulikuwa hufanyi, utakuwa ni mwenye kukaa mbali nao, kivovote wafaidika. Na watu kama hawa ndo wanacheo na thamani mbele ya Allah. Allah mwambie mtume wake, hawa ndo wanacheo mbele yangu. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, ama hawa ambao nimewafungulia dunia, dunia hii Mwenyezi Mungu humpatia anayempenda na asiyempenda. Ama imani hii nampatia ninayempenda peke yake. Hasa hawa ambao waliotanguliza dunia, usiwasikize wala usiwafuate wala usichukue maoni yao, kwa sababu maoni yao hayajajengeka katika msingi ya haki. Wamekuwa maoni yao ni kwa sababu wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta, yametokamana na nafsi zao na matamanio yao. Ulama wakasema kuna watu ambao hawana hii dunia, lakini wana cheo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Bali Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, rubba ash'atha aghbar, huenda ukamwona mtu nyele zake ziko holela holela na maguu yake machafu ukimwangalia, lakini ana cheo mbele ya Allah kiasi cha kuwa lau aqsama ala Allah la abarra, akimwapia Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi nakuapia unifanyie hivi, wallahi utanifanyia, Allah atamwitikia, mja wangu umeniapia, nitakufanyia. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ndani ya msikiti awafundisha masahaba, aliingia mmoja akamwambia, huyu nani? Fulani ibn fulani. Hebu niambie, huyu jamii Madina mnamchukulia vipi? Ambaye huyu ni katika watu wanaoheshimika, katika watu ambao akisema yosikika, katika watu ambao akipeleka posa mahali yataka binti wa mtu harudishwi. Ni mtu ambaye akija kumtetea mtu fulani, bwana simameni naye, watu watasimama naye kwa neno lake. Rasul akasema, ni hivyo ndo mmemfanya huyu, hivi ndo mnavyomuona, hivi ndo mlivyomchukulia, hivi ndo alivyo kwenu? Akamwambia naam. Baada ya muda akapita mwingine, mtu wa kawaida wa Kiislamu, akamwambia, na huyu mwamchukulia vipi? Akamwambia Rasul, katika maskini wa Madina, akipeleka posa hatakubaliwa huyu. Ni hivyo. Na akisema watu hawatilii maneno yake kwa uzito. Ar-Rasul akamwambia, wallahi huyu mmoja ana thamani mbele ya Allah kuliko huyu wa kwanza idadi ya watu waliojaa duniani. Leo duniani tuko watu wangapi? 8 billion. 8 billion of this and one of this, huyu one ana thamani kuliko 8 billion hawa. Wacha mmoja mbele macho ya Allah. Kwa hivyo sisi kama waumini tupime mambo kwa macho ya Mwenyezi Mungu. Mthamini mtu ikiwa amethaminiwa na Mwenyezi Mungu. Na kama mtu Mwenyezi Mungu amemweka chini, basi wewe usimnyanyue. Kivipi? Wamthamini mtu kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya umaarufu, lakini yaweza kuwa hana thamani mbele ya Allah. Hasa wewe jiulize, Mtu anayekuja kwako wamthamini kwa msingi gani? Kwa msingi aliyoweka Mwenyezi Mungu, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha, watu ambao wanaomtaka Allah. Ama wewe uko katika wale ambao wawathamini, ambao alladhina yuriduna zinata alhayata ad-dunya. Jiulize, na kila mtu ajijua, who do you value? Je, wamtanguliza yule ambaye Allah amemtanguliza, ama watanguliza kwa vipimo vya dunia? How do you view things? Lenses zako ni vipi? Vipimo, kipimo unaitumia, wapima watu namna gani? Kwa vipimo aliyeweka Mwenyezi Mungu ama kwa vipimo ya watu wa kidunia? Ukiweka kwa vipimo ya watu wa kidunia, basi watu wa kidunia wataba hawao, wao hufuata matamanio. Ama vipimo vya Allah akwambia wapime watu kwa imani yao na kwa ucha Mungu wao. Usipime mtu kwa vipimo hivi vidogo vidogo. Funzo lingine tupata ni kwamba faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka aamini na atakaye akatae, anayetaka akubali, anayetaka akatae. Funzo kubwa tunayopata kutoka aya hii ni kwamba sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twamfuata yeye, na Mtume Muhammad amepewa mwelekeo na Mwenyezi Mungu afuate. Mwelekeo gani? Hakuna kulazimisha mtu katika njia ya imani. Mtu ameshika ukafiri, hauna nguvu wala uwezo wa kumlazimisha. Ameamua kubakia katika ukafiri, mwache. Ndio mwelekeo ambaye Allah ametoa. Na mimi na wewe hatuna haki ya kumlazimisha mtu awe Muislamu, maadamu haki hii hakupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sawa na kauli ya Mwenyezi Mungu, la ikraha, la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu katika dini. Anaitaka aingie kwa khiari yake, anaitaka abakie nyuma akatae. Funzo lingine tunalolipata ni kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali, na adhabu hii mu'min atakana atafute kila njia aepukane nayo, kila njia ambayo waweza kuepukana na adhabu na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu epukana nayo. Mwanadamu, vitu viwili ni hatari katika maisha yako: ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, bimaana hasira zake, na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Al-ghadab wasakhat, epukana jambo lolote ambalo litamkasirisha Mwenyezi Mungu, jambo lolote ambalo litakuwa sababu ya wewe kuingia motoni, epukana nao. Na jambo lolote litakalokusaidia uepukane na adhabu ya Allah, fanya. Ukisikia jambo hili mimi nikilifanya itakuwa sababu ya mimi kuepukana na adhabu ya Allah, fanya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam awahimiza masahaba, adhabu ya Allah ni kali, tafuteni sababu za kuepukana na adhabu ya Allah kwa njia yoyote ile, hata kama ni kutoa sadaka ya tende iliyokuwa nusu nusu ya tende. Asema sallallahu alaihi wasallam, tasaddaqu bishiqqi tamra, toeni sadaka hata kama ni nusu ya tende. Every means possible, epukana na adhabu ya Allah na epukana na ghadhabu na hasira zake, kwa sababu hautaingia ndani ya adhabu ila kwa sababu Mwenyezi Mungu amekukasirikia. Sijui kama tuelewana. Are you seeing the connection? Hauingizwi ndani ya adhabu ila kwa sababu Allah amefanya nini? Amekukasirikia. Kwa hivyo usimudhi Mola wako, usimudhi Mola wako. Watukufu waumini, kunao watu ambao waliotafuta kila njia kuepukana na adhabu ya Allah, na mu'min hajui Ni kitu gani itakuwa sababu ya yeye kuachiliwa huru na moto wa Jahannam? Hapa sisi ikiwa tutatafuta Lailatul Qadr, tutasema Allahumma atiq riqabana minan nar, ewe Mola tuokoe nafsi zetu na shingo zetu tusiingie ndani ya moto wa Jahannam, tuokoe. Kwa nini tutatafuta Lailatul Qadr? Sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ni kwamba hakuna usiku ambayo Allah huachilia watu huru kutokana na moto wa Jahannam kama usiku wa Lailatul Qadr. Hasa madamu hali ni hiyo, hujui sababu gani itakuwa chanzo cha wewe kuepukana na adhabu ya Allah. Labda ni hii Lailatul Qadri moja, it will make a difference. Labda ni sadaka ndogo umeitoa, it will make a difference. Hujui rahma ya Allah utaipata wapi. Je, utapata kwa raka mbili? Je, utapata kwa qiyamul layl Lailatul Qadr umewahi? Je, utapata kwa kumlisha mbwa kama alivyofanya yule mwanamke? Je, utapata kwa kujinyima kwa ajili ya mtu? Inawezekana. Naam, kama ilivyokuwa hali ya mwanamke ambaye aliyekuja na njaa, alikuja na watoto wake wawili kwa nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Aisha radhiallahu anha, ar-Rasul hayuko, yuko msikitini. Akiangalia nyumbani, mwanamke huyo amekuja na wasichana wawili wadogo. Akamwambia Aisha, nasikia njaa, kuna kitu ya kula? Aisha radhiallahu anha asema, nikazunguka ndani ya nyumba natafuta, wallahi sikupata isipokuwa tende tatu. Nyumba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sisi kwetu tuna chumvi, sukari, majani, unga. Asema wallahi nimezunguka ndani ya nyumba nimepata tende tatu. Asema nikampatia yule mwanamke tende. Yule mwanamke alikuwa na watoto wawili wa kike. Akampatia tende moja binti mmoja, akampatia tende ya pili binti yule mdogo, akachukua tende ya tatu atakakula yeye. Wale watoto namna walivyokuwa na njaa walikuwa washakula zao haraka haraka, wakaimeza, wakaambia mama, na mama alibaki na hiyo tende moja. Sasa Aisha mwangalia mama alivyokuwa na njaa, atafanyaje? Asema Aisha akachukua ile tende yule mama akaikata nusu kwa nusu, akampatia binti mmoja, akampatia binti mwingine, wakala, akatoka. Wajua Aisha Allah hakumpatia mtoto, Ummul Mu'minin, mke wa Mtume. Sasa Aisha akashangazwa sana na hii, kiasi cha kuwa mume wake ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipofika nyumbani, haya mapya, akamwambia leo nimeona mapya ya Rasulullah, nimemwona binti mama amekuja na wasichana wake wawili, waliniomba sina cha kuwapatia, nyumba nzima niko na tende tatu nikawapatia. Akampatia binti mmoja, akampatia binti ya pili. Alipotaka kula ile moja yake, mmoja katika mabanati akasema nipatie, akaikata nusu, akajinyima yule mama, akampatia, akaenda zake. Arras Jibril akashuka akaambia, ya Aisha, atajabina min sani'atiha, atajabina min sani'atiha, washangazwa na yale aliyofanya huu mwanamke. Wallahi Jibril ameshuka kuniambia kwa hilo alilolifanya Allah amemwachilia huru, jina lake limefutwa, hayuko katika watu wa motoni. Adhabu ya Allah ni kali, na tumeona kinywaji watu wa motoni wanapewa, na hii ni moja katika vinywaji vao. Na wewe kama Mwislamu tafuta kila njia ya kuepukana na adhabu ya Allah. Na unapofanya khairi wewe hutilii maanani, labda hiyo khairi ndio itakuwa sababu ya Allah kukuona, ikawa sababu ya Allah kukuhurumia, akuachilie huru na adhabu yake.
Na hakuna aliyekuwa na akili kama mtu ambaye yajipanga sasa. Na kujipanga ni vipi? Tutakuja kujua innal ladhina amanu wa amilu salihat. Hakuna njia nyingine kwa kujipanga kesho akhira. Anayetaka kufanikiwa kesho akhira ni mawili, al-iman wal amalu salih. Al-iman wal amalu salih. Hapo itakuwa tumemaliza, twaingia kisa cha pili ambaye ni muhimu na ina mafunzo mazito ya mtu ambaye na mwenzake ambao waliokuwa na fitna ya mali iliyoingia baina yao, na tutaangazia mafunzo yanayopatikana. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.